Kwanza mwanzo ilikuja kama ndoto. Nimeamka asubuhi hivyo naona na mabadiliko kwenye mwili wangu.
Kile ukipandacho ndicho ukivunacho. Ni mrembo ambaye alitumia urembo wake kumshawishi na kumuiba mume wa mtu, lakini leo mazito yamemkuta. Ndio hayo yamefanya sisi tufike hapa siku ya leo. Kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, basi nikukumbushe chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, make sure unabonyeza hayo ili uweze kupata mengi zaidi ambayo yanaendelea. Na matatizo kidogo. Kwa yule ambaye anakuwa nikisema matatizo anaweza kawa haelewi. Yaani tatizo gani hasa ambalo linakusumbua mpaka sasa?
Bwana, napitia changamoto nyingi kwa kweli. Nilikuwa nipo na rafiki yangu, akawa yupo na huyo bwana yake. Vile naona anavyoishi, wanaishi vizuri, anapewa pesa, maisha yake ni kifupi tu hakuwa maisha mabaya kihivo. Nikaingiwa na tamaa kumtaka yule bwana wa rafiki yangu, sawa. Tumeenda yule bwana hivyo akakubali kuwa na mimi, ila mwanamke alivyokuja kujua, nikaanza kupitia changamoto nyingi. Yule bwana ikafika stage akaondoka, nikabaki mwenyewe, maisha yangu akawa yani hapo dhoofu tofauti na vile nyuma. Kwa hiyo tumeenda nikawa naumwa hivyo, sikujua tatizo nini. Nikaanza vitu vikawa vingi, vitu vingi vingi hivyo. Kuna sehemu nikaenda nikaambiwa alionifanyia vitu vibaya ni huyo shoga yangu.
Vitu vingi ukisema hivyo mwingine anaweza kawa haelewi. Labda ni matatizo gani ukiachana hili, labda la kuota mkia, labda kuna matatizo mengine.
Kulikuwa kuna kuumwa, changamoto za kifedha, kupata tu wachumba pia changamoto maana
Okay, sawa. Na pia nifahamu kuota mkia ulianzaje? Yaani mazingira ya kuota mkia yalikuwaje?
kwanza mwanzo ilikuja kama ndoto. Nimeamka asubuhi hivyo naona na mabadiliko kwenye mwili wangu, nikachukulia tu hivyo yani vitu vya kupoteza, maana nikajua mauzauza, si unajua kwa hivyo. Kwa hiyo ilivyotokea mpaka hapa nilipofikia nikasema sitaweza kwa kweli. Yeah.
Pole sana.
Asante.
Napenda nifahamu wakati unachukua huyo mume wa rafiki yako, ulikuwa unataka awe nani kwako? Awe mchepuko, umchune upite hivi, au mkomeshe rafiki yako kwa sababu anaishi maisha mazuri, au muibe mazima awe wako wa maisha?
Wala sikutaka kuwa wangu wa maisha, wala sikutaka vipi. Nilikuwa nataka nimkomeshe yule mwanamke. Maana alikuwa anajishaua sana. Mambo hivyo yani mfano tu kutoka sehemu yeye akiwa na bwana wake, ndio naona ni yeye ndio yeye pale. Hivyo.
Anajisikia sana.
Mashauzi mengi, si unajua tu wadada wa mjini maisha wanavyoishi.
Umesema ulienda sehemu, hiyo sehemu ni wapi? Unamaanisha kwa mganga au wapi?
Yeah, ilibidi nifanye hivyo maana sikuwa na mbinu nyingine. Hata ningesema niende kwa wachungaji au vipi, naona mambo tu yangekuwa vile vile. Maana sema kumpata mchungaji wa ukweli changamoto.
Mganga alikwambiaje ulivyofika kwake? Wewe mtaalamu alikwambia vitu gani?
Aliniambia vitu vingi, kuanzia changamoto ninazozipitia kwa sasa. Yaani vitu ambavyo vibaya navipitia kwa sasa hivi ni yule mwanamke. Na aliniambia kuna kitu kapanga kufanyia kitu kibaya. Hivyo. Nikakuchukulia maanani sana, nilipotezea hivyo. Kwa hivyo nikuta hivi moja kwa moja nikajua ni yule.
Okay. Rafiki yako labda ulishawahi kwa sababu rafiki ni rafiki tu. Kuna siku ulishawahi kuongea naye labda kama rafiki ukasema haya maswala anyway, kama nimekosea nisamehe, aishe tufanye maisha mengine, au wewe msimamo wako ulikuwa ni upi? Yaani ulimfuata rafiki yako kuongea naye au bado mnashindana huko huko ambako mnaenda?
Sikuwahi kumwambia chochote kwa sababu ningemwambia angejua mimi ndo chanzo cha mambo yote. Kwa mpaka sasa sijamwambia kitu chochote. Ila kama yeye ameamua kwenda kwa waganga kunifanyia vitu vibaya, basi mimi tutamalizana huko huko. Sipo tayari kuteseka peke yangu. Yeah.
Manake na yeye pia utamtengeneza kindakindaki.
Ikiwezekana.
Mpaka hayo matatizo yanaanza, ulikuwa umeshakuwa na huyo mwanaume wake kwa muda gani? Yaani umeshakuwa naye kwa muda gani, labda mwezi, wiki, au ulianza tu ukajulikana, au ilichukua muda gani mpaka rafiki yako akagundua kama wewe unamwibia bwanake?
Kama Miezi kadhaa hivi, na chanzo mpaka cha huyo bwana kujua, huyo mwanamke wake kujua, kuna mtu alituona sehemu, nadhani alienda kumwambia. Ni hivyo tu.
Kwa hiyo kikubwa ulichokifuata kwa huyo ni pesa tu.
Ni pesa wala si kitu kingine. Yeah.
Okay. Ulichokifuata ulikipata au umeambulia matatizo kwa namna ambavyo pengine maisha yanaendelea?
Pesa nilipata, sio muongo, na kuna vitu baadhi nimevifanya kupitia huyo bwana. Yeah.
Matatizo unayopitia sasa hivi yanakuia ugumu gani kusurvive mapito ya kila siku? Yaani unapitia changamoto gani?
Changamoto ni nyingi, maana sina hata uhuru sasa hivi wa kukutana na mwanaume yoyote, hata huyo bwanake pia sina uhuru wa kukutana naye hivyo. Yeah.
Una uhuru kwa maana ipi? Yaani unajiogopa nini ulivyo au unaogopa nini? Mbona wewe bado ni mzuri?
Nadhani tu nilivyo. Yeah. Yeah.
Matatizo ni sehemu ya maisha kwa mwanadamu. Kwa upande wako unahisi hili tatizo umejitengenezea mwenyewe, umejitafutia mwenyewe, au unahisi kwamba ni lazima ilibidi upitie haya ili pengine ujifunze kwamba baya ni lipi na jema ni lipi?
Siwezi kusemea ilibidi nipitie haya au vipi, ila nadhani imekuwa hivi ili hata kesho kesho kutwa nisingiwe na tamaa na wanaume za watu. Ni hivyo tu.
Rafiki yako ni mtu ambaye pengine mlikuwa mnashare vitu vingi mpaka ukamuona huyo shemeji yako, I mean ulikuwa umeshashare naye vitu vingi. Unahisi mpaka rafiki yako akafanya hayo maamuzi, ili wewe ulimuumiza kiasi gani? Yaani unahisi wapi ulikosea sana ukiachana yeye kumuiba, kumchuna mume wake, kumuiba, kulala naye, kufanya yaani kipi ambacho unahisi kilimkata sana rafiki yako ukaona hapa lazima afanye hicho ambacho amekifanya na sio kukufuata kuongea kama marafiki?
Nadhani hata yeye alishindwa kuja kuniuliza kwa sababu hakuwa na uhakika pia, ila ni haki yake, maana nimemsitishia vitu vingi sana. Yeah. Maisha yake pia yameharibika hivyo kwa ajili ya yule bwana.
Baada ya kupata haya matatizo, ulimshirikisha huyo bwana ambaye pengine ulimuiba, ambaye pengine alikuwa mpenzi wako baadaye? Ulimshirikisha ukamwambia mbona kama kuna moja mbili tatu na inaonekana bi mkubwa ndo anafanya haya?
Nisingeweza sikumuuliza na sikutaka kumuuliza kwa sababu hata huyu bwana ningeongea naye kuhusu yule mwanamke wake asingenielewa, maana bado anamwamini sana japokuwa tulikuwa naye.
Maana yake anampenda.
Ndio hivyo.
Okay.
Yeah.
Ulimshirikisha nani sasa? Kwa sababu matatizo ukiwa peke yako ni ngumu sana kuyahimili, na matatizo always huwaga yanaumiza. Lazima utoe sumu kidogo, mshirikishe yoyote. Nani unaongea naye ili angalau aweze kukupa mawazo kufanya nini?
I say kusema nimshirikishe mtu kwenye vitu kama hivi inakuwa changamoto. Ila kuna muda tu huyo rafiki yangu hivyo tunapiga naye tu stori za kawaida, ila simgusishi. Maana hata yeah, anajua.
Ila anajua alichokifanya. Okay.
Yeah.
Baada ya kuiba mume wa mtu, matarajio yako ilikuwa ni kupata pesa ambazo pengine ulikuwa unataka kuzipata. Vipi mahusiano kati ya huyo mwanaume ambaye ulimuiba na huyo rafiki yako bado yanaendelea au uliyakata kabisa, yani uliyamaliza? Yaani alimwacha kabisa?
Nadhani huyo mwanaume nilivyokuwa naye alikata mawasiliano kwa muda, ila mpaka sasa hivi sina uhakika kama hawaongei au vipi. Nahisi kama bado wapo naye. Yeah.
Kwa hiyo hali hiyo maana yake ndio imekupelekea wewe unapiga hivi kama mwanaume, ha?
Nitafanyaje sasa? Nitavaje yani kikike mwanamke?
Lakini wewe ni mrembo unajua.
Jamani, hamna hivyo.
Okay.
Yeah.
Rafiki yako alishia kukosea kitu gani mpaka ukasema huyu nitamkomesha? Yaani ni hayo tu maringo ambayo alikuwa anakuletea, au kuna namna alishia kukukosea ukasema huyu kuna siku nitakuja nimlipe?
Hajawahi kunikosea, ni vile tamaa zangu tu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Familia imepokeaje hilo baada ya wewe kuwa unaumwa, hali yako imebadilika namna hii, mwili wako umekuwa hivi? Familia inapokeaje?
Familia yangu kiujumla sijaambia chochote, ila na wenyewe wanahisi kila wakiniuliza na mimi nakataa. Yeah, kwa sababu sitaki matatizo yawe mzunguko mkubwa hivyo.
Okay.
Wanawake weupe mnatuhumiwa sana kwamba hamwezi kutulia na mwanaume mmoja. Kwa tafsiri hiyo unaunga ile kauli kwamba kweli wanawake weupe mna tabia hizo?
Sio wote. Na Mungu wangu, hii kauli sio kweli. Mimi ni vile tu tamaa zangu za pesa kumharibia yule basi. Sasa ingawa kuna kitu kingine hivyo. Ila sio kusema wanawake weupe sijui nini. Sio kweli. Yeah.
Ukipata nafasi sasa hivi ya kumuomba msamaha mpenzi wako, I mean kumuomba msamaha rafiki yako, utamwambia ulikosea nini mbele zake? Yaani utamwambia ulimkosea nini hasa?
Nadhani hicho tu, na nitamueleza hivyo. Nitamuelekeza tu hivyo alivyokuwa naye kuanzia kwenye urafiki mpaka kumtamani yule bwana hivyo. Yeah.
Wa ma BFF wengi, wanawake wengi ambao wana marafiki zao wana tabia za kuwazunguka wanaume wale ma BFF wao, marafiki zao, na ndio kitu ambacho wewe umekifanya kwa rafiki yako. La mwisho wa siku rafiki yako ukafanya maamuzi hayo magumu ambayo ameyafanya. Unahisi kitu gani ambacho kilisababisha aende moja kwa moja kukuroga na sio kuongea na wewe? Unahisi gepu ilikuwa wapi? Yaani kwa nini hakutaka kukufuata wewe muongee moja kwa moja na akafanya maamuzi ya kukutengenezea hayo mazingira kukuharibia maisha?
Cha kwanza alishindwa kuja kwangu kwa sababu hakuwa na uhakika. Na nahisi hata alivyokuja kupata uhakika aliamua kufanya hivyo, maana hakutarajia kama mimi nitaweza kumfanyia hayo mambo.
Sawa. Umesema rafiki yako mpaka sasa hivi mnapiga naye tu story, lakini haya yote hujamuelekeza. Changamoto inatokea nini? Yaani shida inakuwa ni nini mpaka unashindwa kuongea naye, kumuelekeza kwamba mbona kuna moja mbili tatu mwenzio na jinsi sipo sawa na mtu ni rafiki yako?
Yaani hata ungekuwa wewe au ungekuwa mtu mwingine, sidhani kama angeweza kumwambia. Kwa sababu kitu ambacho nimemfanyia ni kama ukatili hivyo.
Kwa hiyo umesema sasa hivi kama yeye ameamua kukuroga na wewe utamroga. Wewe kama una mpango gani kujitibia ili uwe sawa sasa, kwa sababu mwisho wa siku umeshaanza kuwa hivi ambavyo unakuwa.
Mimi nadhani tu nijipambanie mwenyewe hivyo. Nikiwa sawa, nadhani yeye kuna kitu lazima kitamkuta. Sitaacha ili nipite, kwa sababu angekuwa kama anataka kutumia utu, kutaka kujua hivyo, angekuja hata mimi kuniuliza kabla ya kufanya maamuzi yake. Ila alifanya maamuzi kabla ya kuniuliza. Basi na mimi nitafanya maamuzi kabla ya kumueleza. Yeah.
Sisi tunakuombea na matumaini yetu utakuwa mzima wa afya, lakini pia nadhani ukipona utulie kidogo, sio vizuri kuchukua watu wa watu bwana, si ndio?
Mungu we.
Au na wewe ulishawahi labda kwenye maisha yako kuchukuliwa bwana, labda ukawa unalipa?
Hiyo hapo, si unajua si wanawake tuna mambo mengi. Kwa hivyo.
Wewe aliyekuchukulia bwana ulimchukuliaje? Rafiki yako aliyekuchukulia bwana wako, achana hawa huyu mwingine ambaye ulimwibia.
Sio nikwambiaje. Niliona tu kawaida kwa sababu kwa kipindi kile sikupoteza chochote kwa yule mwanaume alivyoondoka hivyo. Kwa hata alivyomchukua yupo naye, nikaona tu awe naye tu kwa sababu nilikuwa naye tu kwa sababu.
Ukumpenda mwanangu.
Kiufupi hivyo sikumpenda. Kwa hivyo hata alivyochukuliwa nikaona tu aende.
Na ukakutana na huyu ambaye anampenda mume wake akasema wewe afe kipa, afe goli, afe nani, afe mchezaji. Sisi tunashukuru sana bwana, lakini pia tunaomba uwe na afya njema, hayo yote yanayoendelea yaishe, na I hope itakuwa hivyo. Kwa wale ambao wanapenda kuchukua waume za watu, unatamani kuambia nini wanawake wenzio ambao wanakusikiliza muda huu?
Waache tamaa, tuache tamaa pia. Hivi vitu sio vizuri. Kama hapa ningekuwa sina tamaa au sitamani chochote, nisingekuwa kwenye hii hali. Hizi pesa zipo, wanawake tutafute pesa wenyewe, tusianze kuwa na tamaa za waume za watu.
Nashukuru sana. Pole sana.
Asante.
Mtazamaji, ni mkasa fulani hivi ambao nilikuwa natamani ufahamu machache dhidi ya mwanadada huyu. Kadri siku zinavyozidi kwenda, tutafahamu hali yake ya kiafya inaendeleaje, lakini pia tutafahamu mengine zaidi ambayo pengine anaendelea. Lakini pia tutamtafuta huyo rafiki yake, shoga yake, BFF yake ambaye aliweza kuibiwa mume wake, na kitu gani ambacho kilimpelekea amfanyie na kumtengenezea matatizo haya ambayo pengine anapitia leo. Yote hayo tutamfuata na tutazungumza nao. Nakupenda na nikutakia wakati mwema. Bye bye.